Karibu tuingie uwanjani. Nyota ya Selah Jepleting ilizidi kung'aa hii leo aliposhinda mbio za mita 800 na mita 1500 kwenye mashindano ya mbio za vikosi vya usalama yaliyokamilika katika uwanja wa Safaricom Kasarani. Bingwa wa mbio za Jumuiya ya Madola James Magut alishinda mbio za 1500 huku Veronica Nyaruai akishinda mita 10,000.
Leo ilikuwa ni awamu ya kubaini mbivu na mbichi kwenye fainali za mbio za vikosi vya ulinzi. Licha ya kuwa na ushindani mkali, Selah Jepleting alizidi kudhihirisha ubabe wake aliposhinda mbio za mita 800. Jepleting alitoa ushindi baada ya dakika 2 na sekunde 4. Kwenye upande wa wanaume, Nicholas Kiplangat alitoa ushindi mbele ya Jackson Kivuva. Kiplangat alirekodi dakika 1 sekunde 45.
Race haikuwa rahisi, imenipa changamoto juu mimi nimeenda 1500, ilikuwa speed work yangu. Sikuwa na matumaini kwamba nitaweza kuchukua namba 1, lakini Mungu ameniwezesha.
Baada ya kushinda mbio za mita 800, Jepleting hakufifia na tena akang'aa kwenye mbio za mita 1500. Nyota huyo aliwazidi maarifa wapinzani wake na kushinda mbio hizo kwa dakika 4 sekunde 16.3. Upande wa wanaume, James Magut alizidi kutamba na ushindi ukawa ni wake akisajili dakika 3 sekunde 43.5.
After hii naweza enda kimbia tu Diamond League Paris moja and then I come for training for championship.
Naweza sema niko like 80% ya zoezi na competition. Sasa ni kwenda tu kusharpen the last speed works na kuingiza.
Emmanuel Kipkonga aliibuka mshindi wa mbio za mita 5000 mbele ya Steven Arita. Veronica Nyaruai naye akashinda mbio za mita 10,000 huku Gladys Cherono na Jemima Jelagat wakiwa wa pili na tatu mtawalia. Robinson Okenye, KTN Michezo.